Mtazamaji wangu, tumekutana tena katika Dondoo za NyikaTimes. Ni mahali ambapo tunajuzana madini mbalimbali yanayohusiana masuala ya kimichezo, na siku ya leo nitakujuza faida za mchezo wa kuogelea. Ila endelea kufuatilia dondoo zetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Na odha wako naitwa Magdalena Festo. Karibu. Kuogelea ni miongoni mwa michezo inayojumuisha mwili mzima na ina faida nyingi kwa mwanamichezo. Hapa kuna baadhi ya faida za mchezo huu. Faida ya kwanza, mazoezi ya mwili mzima. Kuogelea ni mazoezi ya mwili mzima ambayo yanafanya kazi kwa misuli yote ya mwili. Inaimarisha misuli ya miguu, mikono, mgongo, kifua na inaweza kusaidia katika maendeleo ya nguvu na uvumilivu wa mwili. Faida ya pili ya kuogelea kwa mwanamichezo, kuboresha uvumilivu na stamina. Kuogelea hufundisha mwili kuhimili shughuli za muda mrefu na hivyo kuboresha uvumilivu na stamina ya mwanamichezo. Faida ya tatu ya kuogelea, kuimarisha mfumo wa moyo na mapafu. Kuogelea ni zoezi la kutumia mapafu na kusukuma damu. Hii inaweza kukusaidia kuimarisha mfumo wa moyo na mapafu na hivyo kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Faida nyingine ya mchezo wa kuogelea ni kujenga urefu na usawa. Kuogelea ni mazoezi yanayosaidia kujenga urefu na usawa wa mwili. Hii ni muhimu katika kuboresha utendaji wa michezo mingine na maisha ya kila siku. Kwa wale ambao mlikuwa hamjui, kuogelea kunapunguza stress. Kuogelea ni shughuli inayosaidia kupunguza mafadhaiko na mkazo. Maji hutoa hisia za utulivu na kumfanya mwanamichezo ajisikie vizuri. Yaani ukimaliza kuogelea unajisikia bomba kabisa. Faida nyingine ya kuogelea ni kuwa na afya bora ya akili. Kwa kuwa kuogelea ni mchezo unaotoa faida nyingi za kimwili na kiakili, ni chaguo zuri kwa wanamichezo wa umri wowote na viwango vya ujuzi. Nahitimisha kinamna hiyo, mpenzi mtazamaji wa Dondoo za NyikaTimes, lakini endelea kufuatilia dondoo zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na taarifa mbalimbali. Pale Instagram andika NyikaTimes, lakini pale Facebook na YouTube andika Run Tanzania Initiative. Na odha wako naitwa Magdalena Festo, nikutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.